Tano mnazozijua nyinyi. Kumbe hapa mbele na watu ambao wako fit. Hallelujah. Asante sana babangu, Mungu akubariki. Kwa hiyo tuwafundishe watu wetu kutafsiri unabii. Kuna watu kazi yao ni kuota ndoto tu. Mmoja ndoto tu ameota, nimeona ng'ombe 7 walionenepa na ng'ombe 7 waliokonda, hajui zaidi. Yeye amemaliza. Lazima aje mtu aseme wale ng'ombe 7 ni miaka 7 ya shibe na wale waliokonda ni miaka 7 ya njaa. Sasa manabii kazi yetu ni kuota na kuwapa watu. Wewe ni mfalme, si ndio? Ukishaambiwa wewe ni mfalme na wewe ni Sauli, nenda kwa wazee watakuona wakutie mafuta uwe mfalme wa Israeli. Daudi alipoambiwa wewe ni mfalme, alikwenda vitani kupigana, aupiganie ule ufalme. Samueli hakwenda. Sasa kanisa linatakiwa kujua, sisi tukitabiri, padri fundisha watu. Amekwambia nini huyo nabii? Amesema mimi ni bilionea. Oh, inawezekana utajiri huo ni wa kweli upo. Unajua unawezaje kuwa bilionea? Fuga kuku kidogo kidogo. Ndio kazi ya padri. Unatafsiri, unatafsiri, mtu anaanza kufuga kuku kidogo kidogo, mwisho utakuwa bilionea kama neno la Bwana lilivyosema. Amen. Tukisaidiana hivi hakutakuwa na mgogoro. Ni ngumu, utaota ndoto saa ngapi? Muda hautoshi. Unakuta umesimama kwenye jukwaa lina watu 20,000 na una muda wa saa moja, na wale watu hawana habari na fundisho, wanataka utatue matatizo yao. Muda hautoshi, ndio maana vipawa viko vingi. Tukisha tabiri kwamba nimeona kitu kibaya, Mungu amekiondoa, uko huru. Mchungaji anatakiwa mwalimu akakufundishe jinsi ya kutumia huo uhuru. Sio kazi ya nabii tena. Kama tutafundisha watu vizuri, kanisa la Tanzania litastawi. Tulichokosa sisi ni knowledge, na tumetumwa kwa nani? Mitume wakati wa mwisho tumetumwa kwa nani? Injili ilishahubiriwa. Tumetumwa kwa nyumba ya Israeli waliopotea. Tumetumwa Roma, tumetumwa TAG, tumetumwa msikitini, tumetumwa Assemblies, KKT. Twende huko tuwakute vilema, tuwaponye ili wainuke, wafanye biashara, watoe zaka, KKT endelee. Shida, unajua manabii tungeelewana na wenzetu tusingekuwa wachungaji. Tunaamua kuchunga kwa force kwa sababu watu tuliowavuna hawana mtunza mavuno. Inabidi waambie basi njoni kila Jumamosi. Lakini zile huduma tano Biblia inasema aliacha vipawa ili mwili wa Kristo ujengwe, ili kuwakamilisha watakatifu. Utume ulishafanywa, kazi iliyopo sasa, utume wa aina yetu sisi ni wa kujenga kanisa, kuimarisha kanisa, kulibariki kanisa, kuinua vipawa zaidi na kubariki watu. Sasa ili utembee na nguvu ya Mungu, ninapomalizia ni lazima ujue wakati. Wakati ambao unatakiwa kuelewa ni huu, kwamba huu muda unafanya kazi wewe kama wewe. Unatakiwa uwe na mafunuo yako na neema yako, na unamsikiliza Mungu wewe kwa ajili ya watu. Ukichanganya na mapokeo, ile nguvu inanyonywa. Ndio maana Joshua Alitembea na mafunuo. Njoo nikuonyeshe. Unafahamu Joshua alikuwa na Musa bega kwa bega, hata mlimani yuko naye, wanafunga wako pamoja. Anamwambia tu tulia pale, ngoja niongee na Mungu. Anarudi anachukua fimbo. Musa alipoitwa na Mungu, Joshua hajawahi tafuta ile fimbo. Hakuwa na muda naye. Alichoshika, alichoambiwa. Tuangalie hapo kwa makini. Mungu hakumwambia Joshua nje haya anayosema, alimwambia shika maagizo aliyokupa mtumishi wangu Musa. Na maagizo yake akayatafsiri, akasema sheria na torati aliyokupa. Tunachotakiwa sisi kushika cha wazee ni miiko ya uadilifu, sio mafunuo. Yale ambao wazee wetu walituambia, msizini, msiibe, msiue, msidanganye, msitembee nje usiku. Hayo ndio miiko, ndio kinga yetu, ndio ngao ya uhai wetu wa kihuduma. Ndio maana Mungu alimwambia Joshua, ukiyashika haya popote utakapokwenda utafanikiwa. Lakini kuhusu utafanikiwaje, Mungu anamwelekeza Joshua saa hiyo hiyo. Hapo umekutana na nini? Hapa Bwana nimekutana na mto Jordan. Haya. Ile miko umeishika? Ndio. Ukivuka hapa wanawake wakishangilia hutawaoa? Ndio. Haya, kanyaga maji. Hapo ndo hamtaki kusema amina. Wake mitume ukisha perform muujiza, si ndio? Watu si wanaimba nyimbo, haleluya mtumishi, waambia yo. Pia. Miko ndio inaolinda upako. Miko ndio inayolinda upako. Na hiyo ndio tulioyaacha sisi. Wazee walituambia nini? Miko. Kuto kunyoa haikuwa dhambi, lakini ilikuwa ni miko ya upako wa Samson. Miko ya huduma yako, niliwahi kuongea Morogoro. Miko ya huduma yako. Umeambiwa nini? Mimi niliambiwa miko ya huduma yako kama Morogoro. Nje ya mipaka ya Morogoro mimi sina ujanja. Na wewe leo unanisikiliza kwa sababu niko ndani ya mipaka. Napitiaga mambo magumu Morogoro mpaka maadui zangu wanapongezana kwamba dogo tumemaliza. Kesho wananikuta nawaambia Bwana yuko hapa. Kwa sababu nimeshika miko. Mungu aliniambia kwenye agano, ukiwa ndani ya mipaka ya ardhi ya Morogoro nitakutokea. Kwa hiyo niko hapo. Sio dhambi kwenda kuhamia Arusha, lakini nimeelewana naye nikiwa Morogoro atanibariki. Alielewana naye ukiwa Israeli, ndani ya mipaka ya Israeli, nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Israeli ile ulivyoiona katika taifa kale kadogo, kakiwa ndani ya ile mipaka, hata dunia nzima ivamie Israeli, itarudi imechakaa. Pale pana agano. Kwa maana Israeli walipokimbilia, walipotawanyika, si Ujerumani nini, wakafanywa kuwa watumwa. Walienda Misri wakawa watumwa. Hitler amewaua sana miaka kadhaa iliyopita, karne hiyo iliyopita. Baadaye wakagundua, wakarudi kwenye agano, wako pale. Mipaka uliopewa na Mungu ni ipi? Sasa sisi tumeitwa hatuna miko na tunajaribu kutumia mafunuo ya wazee. Wao walifunuliwa itokea, sisi tuna mafunuo yetu. Tunachotakiwa, tulichokosea sisi mwanangu, tumeacha miko wazee waliotupa. Ndio maana tunawavuruga, unajua. Ile miko wazee wetu hawataki, walitufundisha torati, sisi tumeiacha. Tumebeba mafunuo bila torati.
Ha? Ni kama umeoga vizuri, umepaka poda, umependeza mama na nini na nywele zako, alafu vua gauni, tembea. Tutakukimbia, si ndio? Kinachochanganya taifa leo ni maadili ya watumishi. Leo mitume tunashambuliwa kwa sababu tumeshindwa kutunza maadili. Chombo hiki kitusaidie tushike miiko, shike maadili, tushike torati, na kwambia hata kama utafunuliwa, ha? Kuwaogesha watu kwa sabuni ya hisopo, wazee watasema madam umeshika sheria. Hamshiki sheria, mnaibuka na mafunuo. Sheria ni amri za Mungu. Mzee Maboya kila siku anaongea, tuheshimu hilo. Sasa nimalizie kwa kusema wakati wako ni sasa. Wewe ni mtu mpya, unahitaji nguvu mpya na mafunuo mapya ili uhubirie watu wapya kwa kazi mpya. Hao watu unaowahudumia walishaokoka, walishaamini, wanamjua Mungu. Mimi nishawahi muombea Muislamu alikuwa na busha, lilipotoka alisema alhamdulillah, Yesu ni Bwana. Kwa hiyo hakuna haja ya kumwambia Yesu ni nani, lazima tuthibitishe nguvu tulio pewa. Sasa wakati tuna apply, tunathibitisha hii nguvu, amen, lazima tujue kwamba tunapaswa kufanya kazi bila kuwaumiza wazee walioitabikia hiyo kazi. Mzee akemewi. Biblia inasema heshimu sura zilizokunjamana, yaani waliozeeka. Kuna wazee wamebakia hawajafa. Ndio maana Simon alisema, Bwana, nimekuona kabla hujaanza vurugu zako za kupaka watu matope usoni, Bwana chukua roho yangu nisije nikajikwaa. Namkumbuka Simon alisema, nimemuona, naomba nilale. Kwa nini? Kwa amani. Sasa kuna wazee wamechelewa kulala, wanapoona matukio yetu wanachanganyikiwa. Tusiwashambulie, tuwaheshimu, tuwaenzi. Walifanya kazi inayotufanya leo tule chips. Ndio maana nimesema wana hasira wengine kwa sababu waligongwa na nyundo wakati wanatujengea nini? Safina. Lazima tuwape heshima. Lakini huwezi kuwafundisha watu ambao hujawafanya wanafunzi. Hii ni pointi yangu ya mwisho. Haleluya. Nazungumza sasa kutembea na ile nguvu ya kukuza kanisa. Hapo panahitaji knowledge, sio upako tena. Namalizia maana naona mna hasira kidogo. Alafu msinitishe sana. Sawa jamani, punguza tu pressure kidogo. Hata kama umechoka, tikisa kichwa kwa namna hii kwa faida ya wengine ili wewe ubaki na hasira zako. Lakini nini nilitaka kusema? Huwezi kuwafanya watu kuwafundisha watu ambao hujawafanya kwa wanafunzi. Tusome tuongezea idadi ya watu kanisani. Biblia inasema nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Mathayo 28. Umeelewa? Mkawafanye kuwa wanafunzi. Kabla hawajawa wanafunzi, huwa wanafanywa wanafunzi. Sasa mtihani, kama hujui kuwafanya wanafunzi, hawawezi kuwa wanafunzi wako. Ili wafanye wanafunzi, nenda mahali, tengeneza mikate, fanya miujiza. Ukifanya muujiza, watakuheshimu Na kukutii. Wakikurespect au wanaweza kuwa wanafunzi wako. Ndio nawaambia twendeni jangwani nikawafundishe. Ndio wanakufuata. Hakuna mtu anaweza akakufuata kama huna kitu kilichomfanya akufuate. Sasa sio kila mtumishi anaweza kufanya muujiza, hatujaitwa hivyo. Kuna wengine ni walimu. Maneno unayofundisha yanaweza kumfanya mtu aseme huyu naweza kuwa mwanafunzi wake. Why? Kwa sababu walimwambia, si kwa sababu yule mama alituambia, lakini kwa sababu ya maneno yako tumeamua kukusikiliza. Shida ya mitume na manabii leo, mamangu, kila mtu anataka afanye miujiza hata kama hajapewa miujiza. Nabii alikuwa Yeremia, Yeremia alikuwa nabii mkubwa kuliko wewe. Amewahi muujiza gani? Lakini ameandikwa kwa kilio chake na tunamheshimu, na amefanya mambo makubwa. Ni mmoja wa manabii wakubwa, si ndio mzee Mwangasa? Alifanya muujiza gani? Tuko pamoja. Na usibadilishe badilishe mafunuo. Leo unasikiliza redio, unaibuka na ufunuo uliosikiliza redio. Sikilizeni watumishi wa Mungu. Sio kila ufunuo ni wa kupita. Musa alitembea na ufunuo wa fimbo miaka 40. Wewe unatishwa na madhehebu leo wanasema mafunuo gani kila siku hayo hayo? Miaka 40 jamaa na ufunuo huu. Fimbo tu, yani chochote ni fimbo. Bahari ni fimbo, maji ni fimbo. Mungu alimbadilishia kidogo, akamwonyesha nyoka wa shaba, lakini akarudi kwenye fimbo, akamaliza na fimbo. Unapobadilisha mafunuo mara kwa mara, hakikisha ni Mungu amekubadilishia, la sivyo utachanganya. Watu wanaanza kukuamini kutokana na ufunuo ulionao, kesho wanakuta umeibuka na mwingine. Tetea ufunuo wako, hata kama uko jangwani. Subiri hiyo fimbo itoe nini? Maji jangwani, usibadili. Na utajikuta Mungu anakutetea. Nimesahau nilicho mwanzo, nilikuwa wapi? Ulikuwa na mimi vizuri? Niliwaachia wapi kuja kwenye mafunuo? Kabla ya kuwafanya watu wanafunzi. Sasa sio kila mtu anafanya muujiza. Ufunuo ndio unaotusaidia. Unajua siku akiibuka nabii, kazi yake akifika madhabahuni ni kucheka. Kuna watu hawajacheka miaka mingi. Usione ajabu amejaza nini kanisa, lakini amefunuliwa. Kuna watu wanataka kucheka. Kuna watu wanataka wafundishwe, lakini unafundisha nini? Hiyo ndo nafikiri labda iwe ya mwisho. Wewe ni mwalimu, ni nabii ambaye unafundisha, unafundisha nini? Kuna mwalimu wa hesabu, kuna mwalimu wa sayansi, kuna mwalimu wa history, wote wana cheo sawa, ni walimu. Sasa wewe ni mwalimu, unafundisha nini? Wewe ni nabii kwa ishu gani? Yona alikuwa nabii na hajafutwa kwenye Biblia, na Injili hainogi bila kumtaja. Asante mama. Lakini jamaa aliitwa kusema maneno yafuatayo: tubuni basi. Lakini amebeba stori zote za Biblia mpaka Yesu amemrejea Yona. Haleluya. Amemtaja Yona, ametaja ishara za Yona, lakini alihubiri kwa siku hii na amepindua dunia, hatujawahi msahau. Nani nabii? Wewe unataka kila kitu hubiri mwenyewe. Watu waje kanisani wakanyage mafuta kwako, si ndio? Wanywe maji kwako, wafanye nini? Ugawe chumvi wewe.
Vijiko wewe, sabuni wewe. Hiyo ni mseto au ni nini? Umepoteza direction. Lazima ifike mahali watu wajue matatizo ya aina fulani tunamuona fulani. Kwenda Kanani ni Musa. Hayupo aliyepewa hiyo. Musa, yani ndo alama ya wito wa Musa, aliwapeleka watu Kanani. Habari za Ninawi ni Yona. Wewe habari zako ni zipi? Nahubiri neno lote la Bwana, mimi nina kila kitu. Mungu mkubwa sana, huwezi kumudu wewe ukamhubiri. Kuna watu walizaliwa toka tumboni ni wanadhiri, lakini alifanya kazi moja tu na kwenye eneo moja tu la Ufilistini. Alipochanganya mafaili kaondoka. Wewe umezaliwa mama yako anakunywa pombe, unataka uhubiri neno lote la Mungu? Haiwezekani. Neno ni kubwa. Wewe fikiria baba, Biblia inasema mbinguni ni mahali kimekaa kiti changu na duniani ndo naweka miguu. Ukimwangalia huyo mtu unaweza kumuona. Inawezekana wewe utaona ukucha tu. Huo ndo ukubwa wake. Sasa hubiri ulichokiona, vingine huvijui. Ukimkuta mwenzako anahubiri kisigino, yuko nyuma huko ameona kisigino, wewe uko mbele unaona kucha. Mungu ni mkubwa. Hivi kama hapa nyuma kuna mdudu hapa, utamuona wewe au utamuona msemaji? Sasa wewe utambishiaje anayeona nyuma? Wewe umeona macho, yeye ameona kichogo huku. Mungu ni mkubwa hivi, kila mtu ameona kipengele. Lazima ukijue kipengele chako, ukisimamie kipengele chako, na ndicho kitakacho kutoa.